Ewe mwanadamu, tafakkar waqul aina muluku dunya wa arbabuha, wako wapi wafalme wakubwa walioishi hapa duniani na wenye dunia wako wapi? Wako wapi akina Namrud? Wako wapi akina Haman? Wako wapi akina Qarun? Wako wapi wanaume waliokuwa na mali ambazo inna mafatihahu, funguo za magala yake zinabebwa ni watu wengi wenye nguvu, funguo za kufungua gala zake. Wako wapi hao leo? Hatuko nao. Aina alladhina ammaru, wale walioijenga dunia, waliojenga mapiramidi ya Misri kipindi hicho, leo wako wapi? Waliojenga ukuta wa China wa kihistoria, leo wako wapi? Waliojenga maajabu saba duniani tunayoyasoma katika vitabu, wako wapi? Wa nahnu bihim amma qalilin lahiqun, sisi muda si mrefu tutakuwa na wao waliokuwa ndani ya makaburi. Mheshimiwa fulani utabebwa kwenye mikono ya watu, na mara nyingine wale ambao ulikuwa huwapendi ndio watakaokubeba. Mwili wako huu wenye thamani ambao haujaonekana na watu nje, watauchezea watu, wataushikashika, wataukosha wao. Wewe uliyekuwa unavaa nguo nzuri za fahari, watakuvisha nguo ambayo huipendi, ndio hiyo hiyo utaondoka nayo. Nahnu bihim amma qalilin lahiqun. Ya ibna Adam udhkur masraak, kumbuka siku unaondoka duniani. Wa fi qabrika madja'ak, kuwa makini ukiingizwa kaburini utalazwa mahala gani. Wa mawqifaka baina yaday llah, hapa ndio hatari. Na ile siku umesimamishwa mbele za Mungu unaulizwa maswali, kwa nini ilikuwa hivi? Kwa nini umetenda hivi? Kwa nini fulani umemjibu hivi? Kwa nini ulichukua cha fulani? Ni ukumbusho mkubwa kwetu sisi kuwa na tahadhari kwa yale tunayoyafanya.